My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone.
Haleluya. Naomba fungua kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Nilitaka leo nizungumze kwa habari ya Roho Mtakatifu na ile pumzi ya Mungu kwetu. Lakini nikiwa ofisini nikasikia neno hili, kilichoandikwa kimeandikwa. Bwana Yesu wasifiwe. Kwa hiyo nikaanza kufikiria ni nini kilichoandikwa kimeandikwa. Nikapelekwa kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 19. Alafu nitakwambia mambo kadhaa, alafu tutaomba. Amina. Yohana sura ya 19. Ule mstari wa 16 itasoma mpaka ule mstari wa 21. Utakumbuka ama ukisoma maandiko haya yanazungumza juu ya Yesu na yanazungumza juu ya mateso ya Yesu na mpaka kuuawa kwa Yesu. Kwa hiyo utaona ya kwamba inazungumza juu ya majira ya mateso ya Yesu kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye maisha yetu. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 19 ule mstari wa 16 nitasoma kuanzia hapo. Anasema, basi ndipo alipomtia mkononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu, akatoka ali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, ama hau kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Akaandika anwani, mstari wa 19. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Mstari wa 20. Basi anwani hiyo walioisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu alikuwa karibu na mji, nayo imeandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. 21, angalia. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Yaani sio waandike ya kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi, wabadilishe waseme ya kwamba huyo mtu ama Yesu yeye ndio aliyesema. Ule mstari wa 22 naomba nisome pale. Pilato Akajibu, niliyoyaandika nimeandika. Pilato akajibu, niliyoyaandika nimeyaandika. Bwana Yesu asifiwe. Niliyoyaandika nimeyaandika. Kitu gani ambacho nataka ukitazame, ama kitu gani ambacho Mungu wakati analeta jambo hili lengo lake ni nini, ama nia yake ni nini kusema ya kwamba nilichokiandika kimeandikwa? Kuna maisha, kuna makusudi ya Mungu juu ya mtu. Kuna mipango ambayo Mungu amepanga juu ya maisha yako. Yako makusudi ya Mungu, iko mipango ambayo Mungu amepanga kwenye maisha yako. Mungu anasema alichokiandika juu ya maisha yako kimeandikwa, hakiwezi kufutika. Hakiwezi kufutika na hakiwezi kufutwa. Alichokiandika Mungu kwenye maisha yako kwa habari ya kusudi lake yeye hakiwezi kufutika. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, alichokiandika Mungu juu yako hakiwezi kufutika, hakiwezi kuzuiliwa. Alichokipanga Mungu hakiwezi kuzuiliwa, kitatokea tu. Haleluya! Hata kama hawapendi, kitatokea. Maadamu Mungu amekupangia, maadamu Mungu amekusudia uwe juu, utakuwa juu tu, utakuwa juu tu, utakuwa juu tu. Inawezekana mtu akatamani kufuta, kwa sababu ingelikuwa ina uwezekano wa kufuta alichopanga Mungu juu ya maisha ya mtu, naamini wengi sana hapa tusingekuwa na maisha, au tusingekuwa na vitu fulani tulivyo navyo kabisa. Kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza wakatamani ya kwamba huyu mtu asiwepo kabisa hata juu ya uso wa nini? Wa dunia. Huyu mtu asiwe hivi kabisa, asiwe na hichi, asiwe na hichi, asiwe na hichi. Lakini my friend, kilichoandikwa na Mungu kimeandikwa. Hata wapinge kiasi gani juu ya maisha yako, alichopanga Mungu lazima kitokee. Hata kama watachelewesha, lakini kitatokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitatokea tu. Kama Mungu amekusudia uwe mzima, utakuwa mzima tu. Hutakufa na ugonjwa. Hutakufa. Mwambie jirani yako, hutokufa. Mwambie tena. Mwambie tena. Kilichoandikwa kimeandikwa. Hata mvua inyeshe kubwa kiasi gani, haiwezi ikafuta ile miraba au ile michoro iliyoko kwenye mgongo wa pundamilia. Ndivyo ilivyo kwako. Haleluya. Sijui ujumbe huu ni wa nani, lakini Mungu ameniambia niseme hivyo, na mimi nitasema hivyo hivyo ambavyo Mungu ameniambia. Sijui ibilisi yuko busy kiasi gani kufuta alichopanga Mungu kwenye maisha yako, sijui, lakini Mungu anachosema ya kwamba alichokipanga amekipanga, alichokiandika amekiandika. Kama amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, hakuna wa kufuta, hakuna wa kukuondolea thamani yako ambayo Mungu ameikusudia. Hakuna.
Ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, hakuna mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele zako kupigana na wewe ama kukushinda siku zote za maisha yako. Hiyo ikiwa haina maana ya kwamba hapata kuwa na mtu atakayeenda kupigana na Yoshua. Wanaweza wakawa walitokezea wengi, wengi waliweza kusimama wakapigana, lakini maadamu Mungu amesema hawatashinda, amini hivyo na itakuwa hivyo. Ndio maana maandiko yanasema kupigana watapigana na wewe, lakini hawatashinda. Kwa nini? Kwa sababu kwanza aliyeko ndani yako, aliyekuita, aliyekuchagua, aliyekupenda hana historia ya kushindwa. Hana historia ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hana historia ya kufanya nini? Hana historia ya kushindwa. Aliyekupenda hana historia ya kushindwa. Mwambie jirani yako, mkumbushe hayo maneno. Mwambie anayekupenda hana historia ya kushindwa. Mbadilishie, mwambie Yesu anayekupenda hana historia ya kushindwa. Na alichokipanga kwenye maisha yako lazima kitimie. Alichokukusudia kwenye maisha yako lazima kifanye nini? Lazima kitimie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hata kama wanapambana kuzuia kwenye maisha yako, usiende kwenye ile hatua ambayo Mungu alikuwa ameikusudia. Usipige hatua na kufika pale mbingu ambapo zilikuwa zimekusudia. Usiende kwenye ile hatima ambayo Mungu alikuwa amekuwekea. Nataka nikwambie utafika tu. Haleluya. Mwambie jirani yako utafika tu. Mwambie tena utafika tu katika jina la Yesu. Utafika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafika tu. Utafika tu. Alichokipanga Mungu kitatimia. Yeye ni Mungu. Amina. Na sio tu kwamba ni Mungu, ni Mungu anayekupenda. Wewe ni wa thamani mbele zake. Haleluya. Mwangalie jirani yako tena, mwambie wewe ni wa thamani sana na unapendwa na Mungu. Na viko vingi ambavyo Mungu ameandika kwa ajili ya maisha yako. Hakuna mwenye uwezo wa kufuta. Mwambie hakuna mwenye uwezo wa kufuta katika jina la Yesu. Vitatimia tu. Amen. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, maisha ambayo aliishi na wingi wa maadui ambao alikuwa nao. Alikuwa wana maadui wengi sana sana tu, na aliwahi kutamkiwa maneno mazito sana. Jambo mojawapo aliambiwa lazima atazeekea nyumbani, hata kaa haolewe kabisa. Na umri ukawa umesogea sana, umri ukawa umeenda. Siku moja nikamwambia neno ambalo Mungu anasema juu yake. Sema neno ambalo Mungu anasema. Kuna maneno ya watu. Kuna maneno ya nani? Ya watu. Lakini kuna neno la nani? La Mungu. Yako maneno ya watu juu yako, lakini liko neno la Mungu juu ya maisha yako. Watu wanasemaje? Akaniambia jinsi ambavyo ilivyo na jinsi ambavyo watu wanavyozungumza. Lakini mimi nikamwambia, lakini Mungu ana neno hili kwa ajili yako, ya kwamba atatenda katika mwaka huu ambao hukufikiri ya kwamba inawezekana. Katika majira ambayo akili yako haijafikiri, Mungu ndipo atafanya njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akafanya. Kwa hiyo Mungu amefanya. Ameolewa wiki sasa hivi bado nafikiri sijui bado hata honeymoon hajamaliza.
Kuna neno la Mungu na kuna maneno ya watu. Simama kwenye kile ambacho Mungu anasema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasemaje? Aliyoyakusudia yatasimama. Aliyoyapanga kwenye maisha yako, kwenye utumishi wako, yatasimama katika jina la Yesu. Aliyokusudia kwenye uchumi wako, kwenye maendeleo yako, kwenye vitu vyako, yatakuwa tu. Yatakuwa tu. Yatakuwa tu. Haijalishi kuna ugumu gani ambao unakutana nao, lakini yale ambayo Mungu amesema yatatimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatatimia katika jina la Yesu, kwa sababu ni Mungu anayeweza kutenda mambo yote. Yote anaweza kutenda. Anaweza akafanya yote, hata yale ambayo akili za kibinadamu zimefika wapi? Zimefika mwisho. Na leo nataka tumwambie Mungu aliyesema hivi, niliyoyaandika nimeyaandika. Maanake kuna watu wanatafuta kufuta alichoandika juu ya mtu. Kwa hiyo nataka hayo aliyoyasema Mungu yavae mwili kwenye maisha yako kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Yavae mwili kwa nini? Kwa haraka. Itakuwaje? Sio kazi yangu kujua, isipokuwa ninajua ya kwamba yanaweza yakavaa mwili kwa haraka katika jina la Yesu. Haleluya. Siku moja mtu mmoja akawa amefika mahali pagumu sana. Akili zake, ufahamu wake ukafika mwisho ya kwamba sijui hapa tena kama kuna kitu ambacho kinaweza kikawezekana kwa habari ya jambo fulani. Lakini hiyo siku akanikuta ninafundisha kupitia kitabu cha Isaya ile sura ya 35. Na nikazungumza neno moja kwenye hicho kitabu cha Isaya hiyo sura ya 35 ya kwamba Mungu anasema kuna kijito, kuna chemichemi za maji jangwani. Akafikiri, akalichukua neno hilo, kuna chemichemi za maji jangwani, kuna kijito kwenye jangwa. Ni kitu kigumu kisichowezekana. Lakini akasema Mungu kama ndio anafanya hivi, basi hata hichi cha kwangu, hichi kitatizo nimekiweka kwa kidogo, ya kwamba Mungu anaweza, na Mungu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome hapa, naomba nisome hapa. Isaya sura ya 35. Isaya sura ya 35. Nianze kusoma ile mstari wa kwanza. Anasema hivi: nyika na mahali palipokuwa ukiwa patafurahi. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Jangwa litashangilia. Jangwa litashangilia. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Kitu gani kinashangilia? Kinachanua maua kama nini? Naomba nirudie huo mstari. Nyika na mahali palipokuwa ukiwa patafurahi. Nyika na mahali palipokuwa ukiwa patafurahi. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Jangwa, jangwa. Hebu sema jangwa. Anasema jangwa litachanua maua. Jangwa ambalo kwa tafsiri ya kawaida haiwezekani. Lakini anasema hilo jangwa ambapo kuna jua kali, hakuna maji kabisa, hilo jangwa ambalo halina historia ya kuwa na ujani, kuwa na kijani kibichi, anasema hilo jangwa ambalo lina mawe na lina mchanga labda, anasema litachanua maua kama waridi. Mbili, litachanua maua mengi na kufurahi. Litachanua maua mengi na kufurahi kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni na utukufu wa Karmel na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana Na ukuu wa Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Jangwa litachanua maua mengi kama waridi, litapewa utukufu, litapewa utukufu, litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana na ukuu wa Mungu wetu. Hebu sema, watauona utukufu wa Bwana na ukuu wa Mungu wangu. Watauona utukufu wa Bwana na ukuu wa Mungu wangu katika jina la Yesu. My God. Ni jangwa, ni nyika. Watu wanapokutazama wanaona jangwa, wanaona nyika, wanaona mtu asiyefaa, wanaona mtu asiyestahili hata kupewa heshima. Wamekushusha na kukuweka mahali pa kudharauliwa chini kabisa. Umekuwa jangwa. Nina neno jioni ya leo. Nina neno jioni ya leo. Nina neno la Mungu jioni ya leo. Utachanua maua mengi. Utachanua maua mengi. Utafurahi na kwa shangwe na kuimba utapewa uzuri. Utapewa uzuri. Utapewa utukufu. Utukufu kama utukufu wa mlima Karmel. Kama utukufu wa mlima Karmel. Na watu na utukufu wa Bwana juu ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini kwenye maisha. Hapana tumaini kwenye mkono wako. Yaani hata nikikueleza kwa habari ya kwamba utafanikiwa, utapiga hatua, utafika mahali fulani, unahisi kama ni hadithi fulani. Ukiyatazama maisha yako, ukitazama mapito unayopitia, ukitazama hatua ulizonazo, ukitazama hali yako ulionayo sasa na vile ambavyo watu wanakuona. Watu wanakuona nini? Watu wanakuona kama ni jangwa fulani. Wanaona huna uzuri wowote. Inawezekana ingekuwa hata kwenye familia basi watu wanapigiwa kura ya kufa. Nani afe kwenye familia? Inawezekana ya kwamba kura hiyo ingekuwa ya kwako. Kwa nini? Huna faida. Huna. Ni kama jangwa. Lakini Mungu anasema utapewa uzuri wa Lebanoni, utapewa utukufu, na watu watauona utukufu wa Mungu kwa wewe. Watu wataona utukufu wa Mungu kwenye hilo jangwa. Nataka hii iwe ishara katika jina la Yesu. Nataka hii iwe ishara, na wewe utakuwa ishara ambao watu wengine watauliza, imekuwaje jangwa limetoa maua? Imekuwaje? Imekuwaje tasa amekuwa na uzao? Imekuwaje? Imekuwaje huyu fukara maskini asiyefaa ambaye alikuwa anakopa, anakimbia barabarani kwa ajili ya madeni, imekuwaje sasa hivi anakopesha? Nataka uwe ishara katika jina la Yesu. Nataka uwe ishara. Uwe ishara ambao watu wataona na watu watasema, watauona utukufu wa Mungu, watayaona matendo makuu ya Mungu, wataona utajiri wa Mungu. Hautapata shida kusema Kristo Yesu ni Mwokozi wangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna utukufu wa Mungu utaonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 6, anasema hivi: ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu. Haleluya. Na ulimi wake aliye bubu utaimba. Naam, katika nyika maji yamebubujika. Katika nyika, katika nyika, katika nyika, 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 Maji yamebubujika. Oh, sema hilo neno, katika nyika maji yamebubujika. Oh, rudia tena, tamka hilo neno. Katika nyika maji yamebubujika. Katika nyika maji yamebubujika. Mahali ambapo hamna mtu anaweza kaenda katafuta maji. Hakuna mtu anaweza kaenda katafuta kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni nyika. Lakini Mungu anasema katika hilo jangwa, katika hilo nyika, maji yatabubujika. Haleluya. Kama ni kujipendekeza, imetosha. Imetosha. Mwambie mwenzako imetosha. Ni wakati ambao Mungu anarudisha thamani yako tena. Haleluya. Anairudisha thamani yako tena. Anairudisha thamani yako tena. Mstari wa 7 anasema hivi. Anasema hivi. Ule mstari wa 6 anasema ndipo mtu aliye kilema atarukaruka. Maana yake alikuwa hana uwezo wa kupiga hatua. Maisha yake yalikuwa yamekaa mahali fulani. Hapa anasema ya kwamba sasa atarukaruka. Amina. Kilema atafanya nini? Atarukaruka. Aliye kipofu ataona. Aliye kiziwi atasikia. Na aliye bubu atazungumza. Azungumzi juu ya ububu tu wa mwilini. Kuna vitu ambavyo unajua, nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ananiambia, mtumishi, ninaona hata aibu kusema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna vitu hata nikiulizwa siwezi kusema. Kwa nini? Kwa sababu nikiangalia maisha yangu, nikiangalia hichi na hichi, maisha ninayoyapitia, maisha yamekufanya umekuwa bubu. Changamoto za kimaisha zimekufanya umekuwa nini? Umekuwa bubu. Wengine hata watamani kukaa katikati ya watu. Kwa nini? Kwa sababu hawezi akachangia kitu. Kinywa chake kimefanywa kuwa bubu. Hapa anasema Mungu akileta maji utaongea kwa hicho kinywa katika jina la Yesu. Ndio maana sehemu nyingine anasema ya kwamba na wewe utaingia kwenye michezo yao wanaofanya nini? Yao wanaofurahi. Utaingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 7, mstari wa 7 anasema hivi, na mchanga ung'ao mfano wa maji. Huo mchanga utakuwa nini? Utakuwa ziwa la maji. Na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za nini? Za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi pamoja na manyasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maji yamebubujika. Maji yamebubujika kwenye jangwa katika jina la Yesu. Maji yamebubujika jangwani. Tumaini linarudishwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo ulikuwa unayaona ni hadisi ya kwamba hayatakuwapo, hayo maisha yanarudishwa. Alicho Mungu kwenye maisha yako kinaenda kutimia. Kinaenda kutimia katika jina la Yesu. Sijui nini ya Mungu ameandika kwenye maisha yako, lakini ninajua jambo moja, Mungu hapendi kumtesa mtu. Kwa hiyo hakuna mateso kwenye maisha. Haleluya. Ninajua ya kwamba alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Kwa hiyo najua mpango wa wewe kuwa tajiri ni wa Mungu. Haleluya. Ametuletea uzima, amechukua magonjwa yetu. Ninajua afya njema ni fungu lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alichoandika Yeremia 29:11 anasema, kwa sababu nayajua mawazo ninayokuwazia, sio ya mabaya, sio, ni ya mema, ya kukupa maendeleo, ya amani, ya maendeleo, kukupa tumaini kwenye maisha yako, kukupa tumaini kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninaenda kumsihi Mungu aliye hai, alileta neno hili alitimize kwako kwa haraka.
Amina. Alitimize kwa nini? Kwa haraka. Nikisema kwa haraka unaweza usinielewe, kwa sababu tuko hapa, wengine tuko nje ya majira ya kufanikiwa. Maana yake Mungu alikuwa amekusudia ufanikiwe siku nyingi sana, siku nyingi sana, lakini tumecheleweshwa njiani. Niliwahi kukupa ushuhuda mmoja, labda niurudie, utakusaidia. Wakati nimeokoka, nikiwa namuomba Mungu, na wakati huo bado hata sijaanza kumtumikia Mungu, lakini nilikuwa nimeokoka na nilikuwa naomba sana na kumtafuta Mungu. Siku hiyo nikaona maono ya Mungu. Na yale maono ambayo niliona, nilikuwa kwenye jengo la ibada kubwa sana kama hapa hivi. Na wakati huo nilikuwa ninaomba ombi moja la kutaka kumuona Mungu, na niling'ang'ana sana kwenye ile ombi moja, na Mungu alikuja akajifunua kwangu. Nitakueleza nilimuonaje na ilikuwaje. Kwa hiyo wakati niko kwenye maombi hayo ya kumtafuta Mungu, baada kuona niko kwenye, nikaona jengo, alafu niko nje ya jengo, kama naongea na mtu nje ya jengo, nikasikia ninaitwa, lakini sauti iliyokuwa inaniita ilikuwa inatokea bao ndani ya jengo. Na nikiwa kule nje naongea na huyo mtu, nilipoisikia ile sauti ndani yangu nikajua ya kwamba anayeniita ni Mungu. Kwa hiyo nikasema ya kwamba Mungu ananiita. Kwa hiyo nikamwacha yule mtu kule nje, nikakimbia kuingia ndani ili niende pale ambapo Mungu ananiita. Sasa nimeingia ndani ya jengo kutokezea kwenye madhabahu ambayo Mungu ananiita, ambayo napaswa kufika hapo anisemeshe. Nikaona hapo katikati kuna ng'ombe, na yule ng'ombe alikuwa ni ng'ombe mkubwa na ana mtoto. Sasa natoka kule ili nije huku mbele, kule Mungu anaponiita, yule ng'ombe akaanza kunizuia. Kwa hiyo nikasema ngoja nizungukie upande huu. Nikisema nizungukie huku, yule ng'ombe anaenda ananizuia pale. Nasema ngoja niende hivi, nikienda hivi anaenda ananizuia. Kwa hiyo akanizuia, baadaye nikaweza kuruka, nikamruka, nikaenda. Lakini ninaenda ndani yangu nasikia umechelewa. Sio kana kwamba sijafika, nimefika, lakini sio kwenye majira sahihi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli watoke kwenye nchi ya Misri, watakaa miaka 400 kwenye nchi ya Misri. Baada ya miaka 400 watatoka wakiwa na mali nyingi. Baada ya miaka 400 watatoka. Swala sio kutoka tu. Maanake Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaambia kwamba mtatoka kwenye nchi ya Misri, lakini akawekea majira ya kwamba majira fulani haya hapa miaka 400 mtatoka. Wakaja wakatoka kwenye nchi ya Misri wakiwa na miaka 430. Maana yake imeongezwa miaka mingapi? 30. Kwa ile miaka 30 ambayo wamekaa wanateseka, wako kwenye utumwa, wanatumikishwa kwenye majira ambayo ukweli kabisa hayo majira hayakuwa ni majira yao ya kukaa huko kwenye utumwa. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuko hapa, lakini kuna mtu majira yake mwingine, labda kama labda Mungu alikuwa ameniita, alitaka niwe mtumishi wake labda majira fulani, lakini nikacheleweshwa. Inawezekana mtu yuko hapa na ni majira yake ya kumtumikia Mungu, lakini amecheleweshwa. Labda miaka 4 nyuma ulipaswa uwe umeshaanza kumhubiri Kristo, lakini mpaka sasa bado majira ya Mungu yamepita. Maandiko yanasema usiache majira kupita.
Wengine walipaswa kuwa mahali fulani kimaendeleo, lakini wamezuiliwa, hawana hayo maisha. Lakini Mungu akiangalia anamuona huyu mtu alipaswa kuwa Moshi, lakini sasa hivi yuko Arusha. Ndio maana kwenye Isaya anasema aliyefungwa atafunguliwa kwa haraka, hata shuka shimoni, atafunguliwa kwa haraka. Kuna watu ambao wanauhitaji haraka. Haleluya, haleluya. So unafikiri nini? Labda una miaka 5 mbele yako ya kumtumikia Mungu kwenye ile kusudi ambalo umepewa. Ibilisi ameshakuzuilia, ameshakata hapo miaka 2. Na anaendelea kukushikilia tu hapo. My friend, unahitaji upako wa haraka kutoka hapo. Unahitaji upako wa haraka kutoka hapo ili uende pale ambapo Mungu amekusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimekufundisha hapo nyuma kwa habari ya somo la mji wa makimbilio. Unapocheleweshwa wewe, unayaacha majira yanapita, hauteseki wewe tu. Sio wewe unateseka, sio wewe unachelewa. Kuna wengine wengi ambao wanacheleweshwa na wewe. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu na akutoe leo. Naomba Mungu na akutoe leo. Naomba Mungu akutoe leo. Unahitaji msaada wa haraka, Mungu akutoe leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji msaada wa haraka kutoka hapo. Sema katika jina la Yesu, naomba neema ya kutoka kwa haraka kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele. My Jesus. Hawa watu siwaombei kila mtu. Mungu anafanya kitu kwa ajili ya ishara. Kwa wale ambao wanatembea kwenye ulimwengu wa roho mahali hapa, wiki hii ni siku ya tano, siku ya tano ambayo Mungu anawafanyia watu wa ishara. Sio anawafanyia ishara, anawafanyia watu wa ishara. Na wengine wako kwenye hii wiki ambayo tunayo, wiki ya ishara ambayo wewe watu wataona na kinywa chako kitazungumza na watu watamuona Mungu wako. Nyosha mikono yako mbele. Nyosha mbele. Sio juu, nyosha mbele. Fanya kama unapokea kitu. Mungu ana agenda ya kubadilisha jangwa. Lucifer, sikia neno la Bwana. Hawa watu wanapendwa na Kristo. Wamenunuliwa kwa damu ya thamani. Ni mali ya Kristo. Ni mali ya Kristo. Ni mali ya Kristo. Ni mali ya Kristo. Umewafanya kuwa majangwa yasiyo na matumaini, lakini Mungu amekusudia na huwezi zuia. Mungu amekusudia. Ulikusudia mabaya wewe Ibilisi. Mungu amekusudia sasa mema. Kakusudia mema juu ya huyu mtu. Kusudia mema juu ya huyo mama. Kakusudia mema juu ya huyu baba. Kakusudia mema juu ya huyu msichana. Kakusudia mema juu ya huyo mtoto. Katika jina la Yesu.
Wakati umenyoosha mkono wako mbele, omba ombi hili la imani. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, huu ni ujumbe wangu, umeutuma kwa ajili yangu. Umeniona nikiwa kwenye jangwa mpaka nimekuwa jangwa, lakini wewe Bwana Yesu umekubali kubadilisha historia sasa. Umekubali kubadilisha historia yangu sasa. Niseme nini juu ya haya? Ninakubali kuwa miongoni mwa wale unawafanya kuwa ishara itakayozungumzwa, itakayotajwa hapa Arusha, hapa Tanzania, hata kwenye vijiji, hata kwenye koo zetu, na hata kwenye familia zetu. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, niko nje ya majira. Ninajua niko nje ya majira, lakini leo ninakubali kutolewa kwa haraka kwa jina la Yesu. Ninakubali kutoka kwa haraka kwa jina la Yesu. Ninakubali kufunguliwa kwa haraka kwa jina la Yesu. Nimechelewa, nimecheleweshwa kwa muda mrefu. Leo hii ninaomba kwa damu ya thamani, ile minyororo ikatike kwangu, yale maagano, ile mikataba iharibike kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, achilia uwezo, achilia nguvu, achilia mamlaka, achilia utawala, achilia ufalme wako, achilia utukufu wako kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer, kuanzia sasa achia maisha yangu. Kuanzia sasa achia maisha yangu. Kuanzia sasa achia maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninakubali kuingia, ninakubali kuingia kwenye kila kizazi cha watakaofurahi, kwenye kila kizazi cha watu watakaofanywa kuwa ishara kwa ajili ya jina lako. E Bwana Yesu, walionichelewesha waniachie leo, walionichelewesha waniachie leo, walionichelewesha kwenye mafanikio, walionichelewesha kwenye utumishi, zile roho zote zilizoshika hatua zangu ziniachie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nguvu zako zinitoe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Tulia, tulia sasa. Bwana Yesu, umesikia ombi hili, umelisikia ombi hili katika jina la Yesu. Jioni hii ninaomba kwa ajili ya watu hawa ambao ni miongoni mwa lile fungu la watu wa ishara. Nafungua hizo mbingu juu yake na hukumu naitangaza juu ya miungu Iliyoshikilia wa watu. Natangaza hukumu juu ya hiyo miungu. Natangaza hukumu juu ya hii miungu. Miungu yote iliyoshikilia huyu mtu ambaye ni ishara ambao watu wataona kumpitia yeye, watasema hakika yuko Mungu aliyetenda hapa. Najua ibilisi amewashika watu kwa sababu ni ishara. Kwa jina la Yesu, nami kwa mamlaka ulionipa ninaamuru, Bwana Yesu, watu hawa waachiliwe katika jina la Yesu. Waachiliwe sai. Tayari nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Yes, hao watu ambao ni ishara waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Na watu ambao wamecheleweshwa kuingia kwenye utumishi, watu ambao wamecheleweshwa kuingia kazini, waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Ninawaunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Yes, kemea kwa jina la Yesu sasa. Yeah, ukikemea kwa jina la Yesu maana yake unajiunganisha. Jiunganishe tu. Jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe. Jiunganishe, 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 jiunganishe kwa jina la Yesu. Waliocheleweshwa, waliozuiliwa kama nilivyokuwa nimezuiliwa hata nikachelewa kufika kwenye kusudi, kwa jina la Yesu Kristo, waliocheleweshwa wasiingie kwenye ndoa, waliocheleweshwa wasiingie kwenye uchumi mzuri, waliocheleweshwa kwenye ajira, waliocheleweshwa wasiingie mahali fulani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, minyororo na kamba hizo zikapate kuwaachilia, waachiliwe miguu yao kwa jina la Yesu. Yes. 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 Endelea. Kemea kwa jina la Yesu. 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 Ibilisi, achia ishara. Achia watu. Au watu. Au watu ambao wako kwenye zamu hii. Kwa jina la Yesu, zamu hii ya mwezi wa 10, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya watu watakaotambulisha, watakaotambulisha, watakaotambulisha uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, katika uponyaji, kwa jina la Yesu, katika mahusiano, katika mawasiliano, kwa jina la Yesu, katika utumishi, kwa jina la Yesu, achia wewe Lucifer, achia. Yes, anaachia, anaachia. Kemea tu. Kemea. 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 Usishangae. Oh, uwe mmoja wapo wa wale watu ambao ni ishara wanazamu hii. Wazamu hii. Wazamu hii. Ambao wanahitaji msaada wa kufunguliwa kwa haraka, wanahitaji kuvushwa kwa haraka, wanahitaji kutoka kwa haraka. Kwa jina la Yesu, wakichelewa ni hatari. Wakichelewa ni hatari. Wakicheleweshwa kutoka ni hatari. Kwa jina la Yesu, Lucifer mwachie. Oh. Yuko nje ya majira sana. Huyu mtu yuko nje ya majira mno. Hata anachokiona kwenye ulimwengu wa roho kwenye maisha yake ni tofauti kabisa na alivyo kwenye maisha ya kimwili. Tofauti kabisa. Amecheleweshwa pakubwa. Mkono wa Mungu unakufuata kukutoa. Na utakuwa ishara. Na utakuwa ishara ambayo itatamkwa na kila mtu ataona, ataona, na vitu vitafunguka kuanzia saa hii ninavyozungumza. Kuanzia saa hii malango yatafunguka ama hukufikiri. Kibali kinaachiliwa ambacho hukutazamia wala kutarajia. Malango yatafunguka ambayo hukufikiri. Malango ya kiuchumi yatafunguka ambayo hukufikiri. Malango ya mawasiliano yatafunguka ambayo hukufikiri. Malango yanafunguka ambayo hukufikiri. Ndio. Ndio. Ndio.
Pumzi ya Kristo iko juu yake. Pumzi ya Mungu iko juu yake. Pumzi ya Mungu iko juu yake. Pumzi ya Mungu iko juu yake. Uko nje ya majira. Uko nje ya majira, lakini Bwana amekuona. Bwana amekuona. Bwana amekuona. Bwana amekuona. Bwana amekuona. Kwa jina la Yesu Kristo, ulipaswa kuwa mbali, ulipaswa kufika mbali, ulipaswa kuwa mbali, lakini wako waliokuzuia. Kwa jina la Yesu, Bwana amekuja kutoe. Bwana amekuja kutoe. Bwana amekuja kutoe. Bwana ana kazi na wewe. Bwana ana kazi na wewe kwa jina la Yesu Kristo. My God. Pale msalabani Yesu alisikia kiu. Yesu alisikia kiu. Kuna mtu ambaye Yesu ana kiu naye. Yesu anasikia kiu kwa ajili ya huyu mtu. Yuko nje ya majira na Yesu anasikia kiu. Na maji yake ni huyu mtu. Na ruhusu wivu wa Bwana kufuatilia huyo mtu. Kristo Yesu, pumzi ya uhai. Ninaruhusu huo uwezo. Naruhusu hizo nguvu. Naruhusu hizo nguvu. Naruhusu hizo nguvu. Naruhusu hiyo mamlaka ipite kwake. Naruhusu hiyo mamlaka ipite kwake na kutakasia. Kama ulimleta kwa ajili ya madhabahu ya Mungu aliye hai, na kutakasia huyo mtu. Kama ulimweka kwa ajili ya kusudi lako, na kutakasia huyo mtu. Kama ulimweka kuwa nabii, kuwa mwinjilisti, kuwa nabii, kuwa mwinjilisti, kuwa mwalimu, kuwa mtume, na kutakasia. Yes, nguvu zake zimeingia kazini. Nguvu zake zinaingia kazini. Nguvu zake zinaingia kazini. Nguvu zake zinaingia kazini. Nani awezaye zuia? Ikiwa Bwana anaacha naye, nani awezaye zuia? Nani awezaye zuia? Nani awezaye zuia? Nani awezaye zuia? Mwachie huyo mama. Mwachie huyo mama. Mwachie huyo mama, mnamng'ang'ania kwa uhalali upi? Oh, naituma damu ya Kristo Yesu. Naituma damu ya Kristo Yesu kwa huyo mama. Naituma damu ya Kristo Yesu kwa huyo dada. Naituma damu ya Kristo Yesu kwa huyo mtoto. Naituma damu ya Kristo Yesu kwa huyo baba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwachie. Jesus. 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 Nyosha tu mikono mbele. Nyosha mikono mbele. Kuna mtu anapita pagumu. Sababu ya kupita pagumu, sababu ya kupita pagumu, ndani yake alikuwa anasikia wito wa kumtumikia Mungu na ameukataa. Sababu ya kukataa hicho ni kwa sababu ya historia ya kifamilia. Familia ina historia nzuri. Alafu anashangaa kwa nini Mungu anataka amuite yeye amtumikie. Kwa imekuwa ni sababu ya mateso kwenye maisha yake. Sikia neno la Bwana, Mungu anakutaka. Mungu anakutaka. Na ukomo wa mateso ni wewe. Ni wewe. Ni wewe kurudishwa kwenye kusudi la Mungu. Natuma nguvu za Mungu kwenye miguu yako. Tayari. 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 Nguvu za Mungu zinapita kwenye miguu yake. Nguvu za Mungu zinapita kwenye miguu yake. Nguvu za Mungu zinapita kwenye miguu yake. Ni kama shoti kwenye nyayo. Anasikia kwenye mguu wake wa kuume kama moto unapanda katikati ya unyayo. Katikati ya unyayo, kama moto unapanda katikati ya huo unyayo, katikati ya huo unyayo.
Shekeri ya masandarabose. Jesus. Jesus. Wezi mshika. Mungu anamtaka. Mungu anamtaka. Mungu anamtaka. Mungu anamtaka. Kwa jina la Yesu, Mungu anamtaka. Achia maisha yake. Namtakasa kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninakubali. Ninakubali. Ninakubali kuishi hilo kusudi la Mungu. Kwa jina la Yesu. Ninakubali kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu. Ninakubali kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Tulia. Umeshasema hivyo, tulia. Unajua siri ya kusema ninakubali? Sasa angalia. Umesema hivyo, angalia kwenye ulimwengu wa roho. Maadamu umekubali, Mungu anakufuatilia hapo. Yes. Yesu nakutakasia manabii walioko hapa wa siku za mwisho. Nakutakasia mitume walioko hapa. Nakutakasia wachungaji, waombaji uliowaweka hapa. Nakutakasia waonaji. Ninapita kwenye hilo gereza la wafungwa wa kitumishi. Nafungua hiyo malango kwa damu ya Kristo Yesu. Au wafungwa watoke. Au wafungwa kwenye gereza la kitumishi watoke. Au wafungwa kwenye gereza la kitumishi watoke. Watoke. Toka huko, sio mahali pako. Toka huko, sio mahali pako. Toka huko gerezani, sio mahali pako. Toka huko, sio mahali pako. Toka huko, sio mahali pako. Toka huko, sio mahali pako. Kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kuna mchoro uliochorwa kwenye ulimwengu wa roho unahusiana na mauti ya huyu mtu. Mchoro umechorwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini unahusiana na roho ya mauti juu ya huyu mtu. Hebu kemea tumsaidie. Kemea tumsaidie. Naona mchoro ambao mchoro umeelekezwa, lakini nyuma ya huo mchoro kuna mauti. Mauti. Kemea kwa jina la Yesu tumsaidie. Kemea tu. Kemea tu. Ongeza. Pepo mauti. Ewe chini mauti. Wewe chini mauti. Wewe chini mauti. Uliotumwa kwa huyo mtu. Toka na ribu wa mchoro. Haribika, toka. Kwa jina la Yesu. No. No. Wezi. Wezi wewe. Wewe ni jini kibaraka tu, umetumwa. Umetumwa na mamlaka juu yako.
Na mamlaka juu yako kwa jina la Yesu. Toka kwake. Huwezi muua. Huwezi muua. Na mamlaka juu yako, toka kwake kwa jina la Yesu. Toka kwake kwa jina la Yesu. Toka kwake, toka kwake, toka kwake. My Jesus. Mapepo yanalalamika hasara. Sababu ya kutafuta kumuua huyu mtu ni hasara ambayo Lucifer ameipata kwa sababu ya huyu mtu. Sijui ni hasara ilisababishwa na nini, sijui ni maombi, sijui ni kitu gani alifanya. Kwenye ulimwengu wa giza umepata hasara, hasira hiyo wanatafuta kumuua. Hebu kemea tumsaidie. Na hilo ni agizo ambalo limetolewa kwa haraka juu ya huyu mtu. Ni agizo ambalo limewekewa uharaka, auawe kwa haraka. Naombeni nileteni huyo mtu hapa mbele. Rashanda rabo sairi ya Masiha. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu oda iliyotolewa ni oda ya haraka. Ni oda iliyotolewa ya kwamba uawe kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Kemea haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, pepo mauti, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Na vunja ile agano, na bomoa ile agano, na piga huo mkataba, toka kwa jina la Yesu, toka utawala wa simba kwa jina la Yesu, haribika, toka kwa jina la Yesu, haribika, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka roho ya mauti kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ondoka, achia moto, achia, toka kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yako, ongeza. Bado, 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 bado. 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 Hilo jeshi ambalo limetumwa kutekeleza hilo agizo kwa haraka, ya kwamba auawe kwa haraka. My Jesus, unaweza ukakemea tumsaidie huyo mtu. Hujui hasira alionayo ibilisi juu yake. Hujui. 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 Kemea tu, kemea tu. Kemea tu. Kemea tu. Kemea tu. Kemea tu. Toka kwa jina la Yesu. Pepo mauti, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Bado. Bado. Hebu tumnyang'anye ibilisi kinga juu ya huyu mtu. Kuna jeshi ambalo linapambana. Ni jeshi ambalo linapambana, sio pepo. Kuna jeshi ambalo linapambana, sio pepo. Pepo ni kitu kingine, lakini huyu mtu aliyoachiliwa kwa ajili ya kuhakikisha anakufa kwa haraka ni jeshi ambalo limeachiliwa kwa jina la Yesu. Ni jeshi ambalo limeachiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jeshi ambalo limeachiliwa kwa jina la Yesu. Hilo jeshi ambalo limeachiliwa kwa jina la Yesu. Hilo jeshi kwa jina la Yesu. Hilo jeshi ambalo limeachiliwa kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Toka kwake. Achia kwa jina la Yesu. My God, hebu kemea. Bado, hebu ongeza. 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 Ongeza.
Ongeza. Wamekula kiapo. Hicho kiapo cha kuhakikisha kwamba amekufa. Hicho kiapo. Kiapo. My God, ongeza. Kwa jina la Yesu, hicho kiapo kilichoingiwa na hizo sadaka zilizosimamiwa kwenye ulimwengu wa giza, sadaka yoyote ambayo mmeahidiwa enyi majeshi ya kuzimu, kwa jina la Yesu haribika, toka kwa jina la Yesu, toka. Wezi muua, wezi muua, toka kwenye moyo, achia moyo, achia moyo. Yesu wanaachia moyo, wanaachia moyo, wanaachia moyo, wanaachia moyo, achia moyo, toka, achia moyo wake kwa jina la Yesu, achia moyo, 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 achia moyo. Wewe choka, achia moyo wake. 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 Achia moyo wake kwa jina la Yesu. My God. Anasababisha usumbufu. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na washa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, achia maisha yake, achia uhai wake, achia uhai wake, achia uhai wake, achia, achia. My God, my Jesus, my Jesus. Naona mtu anakimbizwa na kikundi cha watu, kikundi cha watu, kikundi cha watu waliovaa nguo fulani, nguo fulani, nguo fulani, kama ni watu wa imani fulani hivi. My God, wanamkimbiza. My Jesus, sijui sababu ya kukimbizwa. Ameasi, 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 ameasi. Hebu kemea, hebu kemea, hebu kemea. Amekataa utaratibu wa giza. Hebu kemea, hebu kemea, hebu kemea. Hilo jeshi, hilo jeshi, hilo jeshi kwa jina la Yesu Kristo. Hilo jeshi kwa jina la Yesu Kristo. Hilo jeshi kwa jina la Yesu. Limwachie, liachie, liachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka kwa jina la Yesu. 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 Toka kwa my Jesus. Hebu ongeza. Hebu kemea, ongeza, ongeza kukemea, ongeza kukemea. Tumsaidie huyo mtu, hiyo vita kubwa sana. Hiyo vita ni kubwa. Oh, Yesu Bwana wa vita, ingilia kati. Oh, Bwana wa vita, Bwana wa vita, msaidie. Bwana wa vita, msaidie. Kwa jina la Yesu msaidie. Bwana wa vita, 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 msaidie. Msaidie, msaidie, msaidie. Kwa jina la Yesu msaidie. Kwa jina la Yesu msaidie. Kwa jina la Yesu. Hao watu wanaosimamia hilo eneo, achia maisha ya huyo mtu. Achia maisha yake, achia uhai wake kwa jina la Yesu. Toka, haribika, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika. My Jesus, katika jina la Yesu. My God, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. No, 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 no. Wezi, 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 wezi kumuua, wezi. Wamelipwa fedha nyingi. Ili jini lililolipwa fedha nyingi likatumwa kwa huyu mtu, ni kwa fedha nyingi limetumwa na mtu, lakini gharama iliyotumika ni kubwa.
Ana thamani gani? Kwa nini mmetumia hiyo hela? Walijaribu kwenye sadaka ndogo ikashindikana. Walijaribu ikashindikana. Yamefanyika majaribio matatu, imeshindikana ya kisadaka. Ili ni jaribio la nne. Jaribio la nne. Jaribio la nne ambalo limetumika la kisadaka. Bwana Yesu msaidie. Naona kwenye mkono wake ramani ya Afrika kwenye mkono. Ramani ya Afrika kwenye mkono wake. Ramani ya Afrika kwenye mkono. Jesus. Ramani ya Afrika naiona kwenye mkono wake. Maana yake lazima kuna kitu ambacho ni kikubwa ambacho Mungu amekiweka, sio kwa ajili yake, kwa ajili ya Afrika. Lucifer, achia huyo mtu. Iachilie Afrika nzima. Iachilie Afrika. Achilia Afrika. Achilia Afrika. Achilia Afrika. Achilia Afrika. Achilia Afrika. Achilia Afrika. Kwa jina la Yesu, iachilie Afrika ndani ya huyu mtu. Iachilie Afrika ndani ya huyu mtu. Hebu chemea. Chemea. Hichi sio kitu kidogo. Hichi sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Hebu ongeza sauti yako. Hii sio Tanzania. Yaani hajaibeba Tanzania, ameibeba Afrika. Inawezekana upenyo aliobebeshwa wa kuomba ni wa kuizaa Afrika. Ya kwamba kwa maombi yake kuna vitu ambavyo vinafanyika Afrika. Kwa hiyo Afrika iko kwenye mikono yake. Afrika iko kwenye mikono yake. Hebu chemea tumsaidie. Nenda juu. Nenda juu. Nenda juu. Bado kidogo, nenda. Nenda juu. Nenda juu. Nenda juu. Nenda juu. Nenda. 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 Nenda juu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, naifungua Afrika, nafungua fahamu za Waafrika kwa jina la Yesu kupitia huyo mtu, kwa jina la Yesu Kristo, nafungua fahamu za Waafrika kupitia huyo mtu, fahamu za Waafrika, uchumi wa Afrika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sasa Afrika kwa jina la Yesu, ndani ya huyo mtu nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua minyororo ya utumwa kwa jina la Yesu. Minyororo ya utumwa kwa jina la Yesu. Jesus. My God. Naona picha ya mwanamke anatembea kama bouncer. Anatembea kama bouncer. Maana yake ni mtu mkubwa, ni mkuu. Anatembea hivyo. Hawataki aguswe. Hawataki aguswe. Jesus. Maana yake ni mamlaka yenye nguvu iliyokaa huko. Enough is enough. Hebu kemea. Ni mamlaka kubwa iliyokaa ndani yake. Nilitaka kumaliza, ghafla nikaona hiyo picha. Ni mamlaka kubwa.
Mamlaka kubwa mpaka nguvu za nje ni kubwa. Hebu chemea. Bado. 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 Achia kwa jina la Yesu hizo falme zenye nguvu, hizo mamlaka kubwa. Hiyo mamlaka iachie, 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 iachie. Vinara saba, vinara saba, vinara saba, vinara saba, vinara saba juu ya huyo mtu. Hizo mamlaka zinazopigana na hivyo vinara vya Bwana, vinara saba juu yake kwa jina la Yesu. Achia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ewe Mungu uliye hai, najiweka chini yako kwa damu ya Kristo. Ninaomba neema ya kulindwa, ya kutunzwa na kuhifadhiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo hii ninaingia ndani ya vilindi vya damu ya Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.